Biruti Zaituna pia aliweza kueleza katika kutimiza ndoto za watoto hao. Pia amewataka wanafunzi kuwa na lengo moja la kuweka juhudi katika masomo yao, huku akiwataka wazazi kuwafundisha vijana elimu ya fedha na vijana kujiunga na jukwaa la Go na NMB. Mara baada ya taarifa hiyo kutoka Morogoro, tuendelee kusalia hapa hapa mkoani Morogoro. Kikundi cha LBL Dave Team ambacho kimejumuisha wataalamu mbalimbali na wajasiriamali kimetoa misaada ya vitu mbalimbali ikiwemo mchele, maziwa, chumvi, nguo na kadhalika katika kituo cha kulea watoto yatima na watu wenye uhitaji maalum cha Mgolole kilichopo manispaa ya Morogoro.
Kiongozi wa kikundi hicho Daktari David Francis Lugomela ametoa wito kwa wananchi kujitoa ili kuwasaidia watoto hao, kwani amesema kutoa msaada si lazima uwe na vitu au fedha nyingi.
Lakini kwa vitu ambavyo tumevigusa leo kuvitoa msaada, tumetoa mchele kilo 100, tumetoa pampasi karibia dazani 7, lakini pia maziwa ya watoto wachanga wale ambao wameachwa na wazazi yapo, maziwa ya watoto wakubwa yapo, sukari, chumvi, nguo za watoto wote 56 zote tumeziweza kufanikiwa kuzitoa. Na kwa changamoto hiyo ambayo sister ameongelea kuhusiana na jiko ambalo liliungua, kama kiongozi tutaangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia kwa pale ambapo walikuwa wameshaanza. Nadhani sister atatupa tu taarifa ile ya vitu gani wanavyovihitaji ili tuone kitu gani hasa tunaweza tukakifanyia kazi. Wito kwa wanajamii ni kwamba tunapokuwa tunafanya matendo kama haya, haijalishi kwamba uko kwenye kipato kiasi gani. Hata kama una shilingi 5,000 yako unasema hii nitanunua unga, leta. Kuna watoto ambao wanahitaji msaada wetu zaidi. Kwa hiyo kama timu tumefanya hivi, lakini kama mtu binafsi na jamii kwa ujumla wanaotutazama, basi wawiwe kuweza kusaidia kama sisi tulivyofanya hivi.
Awali akipokea msaada wa vitu hivyo, mlezi wa kituo hicho cha Mgolole Sister Maria Anita Alois amekishukuru kikundi cha LBL Dave Team kwa moyo wao wa utoaji, huku akiweka wazi changamoto zinazokikabili kituo hicho.
Changamoto ni kweli zipo. Wakati mwingine tuna changamoto ya maziwa kwa ajili ya watoto, kuna pampasi, lakini sasa hivi tuna changamoto kubwa moja aidha mbili zinazotukabili. Sisi tulipata ajali ya moto, jiko letu liliungua, jiko la kupikia chakula cha watoto, na sasa hivi tumeshaanza kufanya ukarabati. Japo tumefanya ukarabati, lakini bado vifaa vingine havijatimia. Kwa hiyo kama mkiweza kutusaidia pia tutawashukuru. Watoto wanaoishi hapa ni wale ambao mama amefariki lakini baba hana uwezo wa kumlea akiwa mdogo sana. Lakini tuna watoto ambao wametupwa wakaokotwa, watoto waliotelekezwa, watoto ambao mama zao na matatizo ya akili. Mtoto ambaye mama yake amefariki baada ya miaka 3 4 anaruhusiwa kuchukuliwa na kurudi kwenye familia. Yule ambaye alitupwa aidha alitelekezwa, kupitia ustawi wa jamii anaruhusiwa kutolewa kwa anayetaka kuadapti. Sasa hivi watoto nao hapa tuna jumla ya watoto 56. Tuna watoto kuanzia miezi 7 wanaanza kutembea wenyewe, wanachekechea, shule ya msingi na sekondari. Sisi kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya walezi, tunawashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kujali kwenu, lakini pia kwa kuthamini kituo cha Mgolole.
Nao baadhi ya wanakikundi cha LBL Dave Team wamewaasa wazazi na walezi kuacha tabia za kuwatupa watoto na kuomba wawe na tabia za kuwalea watoto ambao wanawakuta kwenye ndoa zao.
Ni washukuru Sister Anita na timu yake ambao wanahusika kulea watoto. Ni moyo wa ukarimu na ni moyo wa kujali na ni moyo wa upendo ambao umeonyesha katika kugusa maisha ya watoto hawa. Mungu nawabariki sana. Tutaendelea na sisi kama ambavyo mmesema mtaendelea kutuombea na sisi tutaendelea kuwaombea, maana kazi ya malezi si kazi rahisi. Nasi tutaendelea kuwaombea kwa Mungu ili Mungu aendelee kuwapatia nguvu na afya katika kulitekeleza hili. Basi na sisi sote tuendelee kuombea watoto wa Mungu wakuze vyema, Mungu awatunze, Mungu awalinde. Lakini wale ambao wana tabia za ukatili kwa watoto waache, maana si jambo jema. Wenye kutupa watoto hizi tabia zikakome. Lakini watoto wanaoachwa na wanawake ambao wanakufa wakiwa wameacha watoto wachanga wadogo ambao Ikitokea mama umebahatika kuolewa katika familia hiyo, ukakuta mtoto ni mdogo wa mwenzio, mthamini, mtunze, mlee, ili hatimaye siku moja likawe taifa zuri ambalo litamtukuza pia Mungu.
Tumeguswa kuja kuwaona watoto walioko katika kituo hiki. Watanzania wenzangu, wanawake wenzangu, tunaomba tutembelee vituo kama hivi. Hapa kuna watoto hawana wazazi, kuna watoto ambao wameletwa hapa kwa masista kulelewa katika kituo hiki kwa ajili ya mapenzi mema. Na tunashukuru kituo hiki cha masista kwa kuweza kutulelea watoto hawa. Watanzania wenzangu, wanawake wenzangu, tujitokeze mara kwa mara kuja kuona watoto katika vituo kama hivi, kwa sababu wanahitaji msaada wetu kama jamii. Na hata hivyo ni maagizo ya Mungu kwamba tuweze kutembelea watoto wenye mazingira yoyote ambayo ya hali ya kama watoto yatima, na kuna watoto ambao wameachwa na wazazi wao. Lakini pia tunasisitiza kina mama ambao wanatupa watoto, wanawatupa watoto na kuwaacha. Jamani, sio tabia nzuri, tuache. Tulee watoto hawa ili hili ndio taifa la kesho. Kesho na kesho kutwa hatujui mawaziri watatoka humu humu, marais watatoka humu humu, viongozi wetu wa nchi watatoka humu humu. Kwa hiyo tuweze kusaidia katika vituo mbalimbali vinavyolelea watoto ili kuweza kuwasaidia kukua katika afya njema. Manake tunapokuja hapa vituo kama hivi, basi tunahakikisha kwamba watoto wamepata vitu muhimu au mahitaji muhimu ambayo wanahitaji kuyapata.